Washukiwa wawili, mmoja akiwa ni mwanamke, wamefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kosa la ulaghai katika bima kwa kutumia stakabadhi za mpenziwe mwanamke huyo na kumsajili kwa bima mara tatu akitarajia kunufaika na malipo kupitia mipango iliyotibuka.
Mmoja wa washukiwa ameachiliwa kwa dhamana ya 200,000 pesa taslimu, huku mwingine akisalia kizuizini hadi pale kesi hiyo itakaposikizwa tena tarehe 27 mwezi huu. Seth Olale na taarifa kamili kutoka mahakama ya Milimani.
Inadaiwa kuwa Peter Mwaniki Wanjiku na Emma Wangari Wangoi walitumia kitambulisho cha mlalamishi wa kesi hii Evans Karanja Mwangi kumsajili katika bima tatu tofauti ili kunufaika kwa zaidi ya milioni 15 kama fidia kutoka kwa kampuni tatu za bima. Inadaiwa kuwa hayo ni baada ya mipango ya kumuua mpenziwe huyo kutengenea. Kulingana na mashtaka yaliyowasilishwa mahakamani dhidi ya washukiwa hao wawili, inadaiwa kwamba tarehe 13 mwezi Juni mwaka 2018 katika kampuni ya bima ya ICEA Lion Life Assurance katika kaunti ya Kiambu, Peter Mwaniki Wanjiku aliwasilisha kitambulisho wa mlalamishi Evans Karanja Mwangi kwa afisa wa kampuni hiyo kwa jina la Judith Atieno Odhengo ili kupata bima ya ajali. Aidha, inadaiwa tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2018 katika afisi za kampuni ya bima cha APA katika eneo la Westlands, Peter Mwaniki Wanjiku aliwasilisha kitambulisho hicho kwa Gibson Okola Etindi ili kupata manufaa ya malipo ya bima. Hayo pia yamedaiwa kufanyika katika kampuni ya bima ya Britam tarehe 18 mwezi Juni mwaka 2018 eneo la Thika, ambapo Peter Mwaniki Wanjiku alitumia kitambulisho cha mlalamishi Evans Karanja Mwangi kwa afisa wa kampuni hiyo kwa jina Evelyn Karanja Njiru ili kupata bima. Mlalamishi wa kesi hiyo Evans Karanja Mwangi ameelezea idara maalum ya kuchunguza kesi zinazohusu kashfa za bima katika DCI kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi kisiri na mmoja wa washukiwa Emma Wangari Wangoi. Aidha, Karanja anadai hajawahi kujiandikisha wala kutoa pesa zozote kwa makampuni ya bima, huku akidai kulikuwa na njama ya kumuua ili washukiwa wafaidike na bima hizo. Mbali na mashtaka dhidi ya washukiwa, polisi vilevile wanachunguza kuwepo kwa kesi zingine kama vile umiliki wa shamba dhidi ya washukiwa. Seth Olale, NTV, Nairobi.